Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania bwana. Leo nimepata bahati ya kuzungumza na mkurugenzi wa kitambaa cheupe Jessica, ambapo amefunguka mambo mengi sana usiyajua kuhusiana na yeye. Unajua kwamba Jessica alikuwa na safari za hapa na pale kuelekea Kongo, lakini pia unafahamu kwamba kila kukicha anaonekana kwenye mbuga za wanyama akienjoy na vitu kama hivyo, lakini ana mambo mengi sana ambayo anayafanya. Sasa nikaona ngoja tupige naye story, nimemfuata huku Mbagala kwa ajili ya kuzungumza naye. Sikia yale ambayo ameongea Jessica leo. Mambo vipi?
Poa Gabi.
Nimefurahi kukuona leo.
Mimi pia.
Leo ni bata la Uswazi. Nikataka nijue hii idea ya bata la Uswazi inamaanisha nini kwa yule mtu ambaye yuko Ushuani, anaposikia bata la Uswazi ajue ni kitu gani kinaendelea.
Yes, kwanza idea yenyewe limekuja, tuko kwenye kipindi cha miezi ya kufunga mwaka. Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba ni kipindi cha kula bata. Kwa hiyo tulianza na titiza tukawaambia watu hatuli nyumbani kwamba huna haja kupika pika nyumbani, nyumbani ukipika kwanza fujo, mara uoshe vyombo, mara nini, uje kitambaa cheupe ule bata. Lakini pia bata la Uswazi maana yake ni kwamba Waswahili wanapenda kila kitu. Ndio maana hata wasanii wa leo sio tu wa singeli, eh? Kuna ile dhana kwamba Waswahili wanapenda tu singeli, taarabu, no. Waswahili wanapenda nyimbo zote, wanapenda bongo flava, wanapenda taarabu, wanapenda sijui singeli, nyimbo zote. Na ndio maana kwenye event ya leo kwenye bata la Uswazi kitambaa cheupe Mbagala tuna wasanii wa aina zote. Kuna bongo flava Jinako Joh Makini, kuna taarabu Isha Mashauzi, kuna wasengeli Dogo Pattern, Mzee wa Bwax. Kwa hiyo tunajaribu kuwaonyesha watu Waswahili wanajua kupendeza, Waswahili wana enjoy nyimbo zote. Yeah? Na, yani Waswahili ni watu ambao wanajua kula bata. Yeah.
Jessica bana hapoi kabisa, na ndio maana mara nyingi unaona ana ubunifu mkubwa. Huwa unakaa na watu wa namna gani kukupa idea tofauti ukajua kwamba utawashika watu wa Uswahilini, utawashika watu wa Ushuani?
Kwanza mimi nikiajiri mfanyakazi huwa siangalii kwenye department ya marketing, huwa siangalii elimu yake. Yaani wafanyakazi wangu wanawaangalia vipaji vyao. And nashukuru Mungu nina timu ambayo iko very creative. Mimi ni mbunifu, napenda kubuni vitu, lakini pia timu yangu nashukuru Mungu iko vizuri.
Leo watu wategemee kitu cha namna gani ambacho wakiondoka hapa watakuwa na kitu cha kwenda kusimulia kwa wengine?
Kuanzia vyakula, tuna vyakula vya Kiswahili na vya Kizungu. Miguu ya kuku sijui nini, kachori zipo. Makange, samaki vipo, umeelewa? Setup ya leo iko tofauti kabisa. Lakini pia kikubwa vinywaji viko vyote, eh? Burudani ndio kitu kikubwa pia leo. Wasanii wamejipanga sana. Hata ukiangalia stage yetu ya leo iko tofauti. Yaani wategemee vitu vizuri kutoka kwa wasanii. Kwa tuko full package.
Natamani kujua urembo wako unavyojiangalia kwenye kioo huwa unabebwa na nini haswa?
Confidence. Mwanamke inabidi ujiamini kwanza. Kwa mimi najiamini.
Na Jessica, inasemekana kwamba ni mwanamke ambaye unapushi gari ya gharama sana. Gari yako inagharimu shilingi ngapi?
Gari yangu, la sikumbuki bwana, sikumbuki. Sikumbuki. Na magari mengi by the way. Siwezi kukumbuka bei.
Kipindi ambacho unanunua gari yako ya kwanza kabisa, unaanza kumiliki gari yako ya kwanza kwa pesa yako, ilikuwa ni gari gani na ulijisikiaje siku hiyo?
Gari yangu kwanza kwa pesa yangu. Maana gari zangu ya kwanza nilinunuliwa, ya pili nilinunuliwa. Sijui ni hii nimenunua kwa pesa yangu ya sasa hivi. It was nice, ilikuwa nzuri. Range nilinunua kwa hela yangu. Hii gari yangu ya mwisho nilinunua kwa hela yangu.
Ni marafiki wa namna gani uweze kudili nao kabisa ukawa kwenye kampani yako?
Wavivu. Mimi napenda watu wanaofanya kazi.
Watu wanaokuona kama kioo kwao wanahisi kwamba ni mwanamke ambaye umefanikiwa. Wanahisi kwamba ni mwanamke ambaye nikimwangalia, nikifuata nyendo zake nitafanikiwa. Unadhani waangalie kitu gani haswa kwako?
Yaani inabidi uangalie jinsi gani nilikuwa naanguka narudi tena. Jinsi gani nilivyo mwanamke ambaye sikati tamaa. Pamoja na majaribu mengi ambayo yamenikuta, yanaendelea kunikuta, lakini always nikipata tatizo nainuka mara mbili zaidi ya mwanzo, eh? Si unakumbuka baba yangu iliungua, baba yangu alifariki, lakini ndio kwanza nazidi kufanya kazi kwa bidii. Kwa wafanya kazi kwa bidii, wasikate tamaa. Yes.
Jessica ni bosi, lakini anapiga mishe zake kama kawaida na anakula bata la kutosha. Mara nyingi unaonekana mbugani. Huwa unafuata nini kwenye mbuga na ni kitu gani ambacho kinakupeleka na ni muda gani ambao huwa unakuwa kwenye kazi moja kwa moja bila kwenda sehemu nyingine yoyote?
Mimi nafanya kazi muda mrefu, alafu natumia akili na kesha sana.
Kwa hiyo nikipata muda wa kupumzika, inabidi nikapumzike, nitulize akili, nikapate ideas mpya. Ndio maana mara mwisho nilikuwa mbugani huko.
Tulikuona huko Kongo, una mpango wa kuifungua kitambaa cheupe Kongo au imekuwaje?
Na mpango wa kufungua biashara Kongo, tofauti na baa. Kule kuna biashara nyingi za madini, kuna biashara sijui za mafuta. Yaani kule kuna opportunities nyingi sana. Kwa hiyo niko kwenye huo mpango wa kuongeza, sio kitambaa cheupe baa, ila biashara zingine kama za madini na vitu vingine, mafuta.
Ukiachana na mahusiano, starehe yako kubwa wewe ni nini?
Starehe yangu kukaa na watoto wangu, kukaa na watoto wangu ya.
Hebu ambie wanawake ambao wanabweteka na kudhani kwamba wanaume wanaweza kuwafanikisha. Wewe kwako, akili yako, mawazo yako yanawaza nini?
Kwanza wajijue kwamba uzuri unaisha. Watoto wazuri wanazaliwa kila siku ya Mungu. Kwa hiyo mwanamume akikupendea hela, akakupa hela leo, kesho anazaliwa mwingine mzuri zaidi yako, anakuacha. Kwa hiyo hakikisha hata kama una mwanamume mwenye hela, chukua hela kutoka kwake, tengeneza za kwako, usijibweteke. Hata kama uzuri wako ukiisha, una hela. You know, money is everything. Pesa ni kila kitu.
Leo natamani kujua nywele yako ni shilingi ngapi? Yaani kivazi cha leo juu mpaka chini umegharimu shilingi ngapi, bosi Jessica?
Hii nywele milioni 3.5, milioni 4, I think, milioni 4. Kiatu sikumbuki, niletewa zawadi. Hii gauni kama 100,000 hivi, I think. Sijavaa vitu vya bei ghali.
Ukitoka nyumbani ukiwa upo kwenye gari yako unayotembea, unasema leo naenda kuenjoy, huwezi kukosa shilingi ngapi kwenye pochi yako?
Kwanza mimi sitembei na cash. Hata hapa sina hela. Sitembei na hela.
Weki hela kwenye pochi.
Siweki hela kwenye pochi. Hazitatosha. Haziwezi kutosha. Hela anabeba dereva wangu au kwenye kadi.
Bata la Uswazi, event moja kubwa sana. Tunaufunga mwaka kwenye event zetu zote ambazo tunazifanya Kitambaa Cheupe Mbagala zinazohusu Uswahili. Tuna event inaitwa Uswazi Gizani. Hivyo basi, kwa sababu tunaifanya kila siku ya Jumatatu, leo tumeileta Jumamosi kuwapa watu burudani ya kufungia mwaka. Tunaita Bata la Uswazi. Ndani yake unapata wasanii mbalimbali wa hip hop, Bongo Flava, Singeli, taarabu, kibao kata na miziki mingine mbalimbali. Leo unaipata katika Bata la Uswazi.
Wale watu ambao wako ushuani wanaogopaga kuja Uswazi, unatamani kuwaambia nini kuhusiana na bata la Uswazi la siku ya leo?
Mwenyewe unaona huu ni uswazi fulani ambao hauumizi yani, umenielewa? Uswazi fulani wa kishua, uswazi fulani ambao ni classic, umenielewa? Watu wamepoa, setup kubwa, wasanii wakubwa, content za kikubwa, eh? Kwa hiyo watu wasiogope. Njoo toka Masaki, toka Oysterbay, toka Mbezi Beach, Salasala, njoo Kitambaa Cheupe Mbagala. Utakavyokuja ndivyo utakavyoondoka. Uliyekuja naye ndio utakayeondoka naye.
Kuna wale mahaipa ambao wanajifananisha na hyper man wa taifa kwa maana ya HK, unatamani kuwaambia nini? Kwa sababu mkongwe kwenye game kitambo na kipindi kile cha Mabilkanas na vitu kama hivyo, labda neno lako ni lipi?
Nawaambia hivi, wa hype waache kuimba nyimbo za mapiano. Wao sio wasanii, wao ni mahyper. Hyper maana yake ni kuhype the vibe, umenielewa? To hype watu wapate vibe. Acha kuimba imba mapiano, wewe sio msanii, ushaelewa? Tofauti ya kuimba na kuhype ni vitu viwili tofauti. Wajiite wasanii, tujue ni wasanii. Kama ni hyper basi hype. Nimemaliza.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel Kuonja ladha mpya ya maisha.